Mnajua kwa nini imepungua? Mnajua? Yeah? Chiefs wangapi walikuwa North Horr 10 years ago? Maybe chiefs walikuwa wanne hivi. Saa hizi chiefs maybe 10 na kitu. Na budget haijachange. So sisi kwa wizara, because of administrative unit imeongezeka, tuna divide ile imebaki yenye ilikuwa kwa the new administrative units. Ndio imeaffect AIE ikaenda chini. Kwa hivyo what we will do is that to continue pushing the budget ndio ikuje. Na unajua viongozi wanakuja ofisi yetu wanasema tunataka sub county, tunataka location, tunataka sub location. Tukiwaambia hakuna pesa ya kurun, hakuna AIE, wanasema wachana na hiyo, tuma tu chief kwanza. Yeah. Chief akifika anasema sasa hii chief gani anakaa hata ana allowance ya kufanya baraza. So we are in the egg and the chicken situation now, but we are working very hard as a ministry to see how that can be improved. Mambo ya nimekubaliana affirmative action kwa mambo ya chiefs, tutaendelea kuhakikisha kwamba our ladies are getting an opportunity to run offices kwa e areas ya chiefs na assistant chiefs, na pia wale wako na uwezo kwa NPR tutaandika hawa kazi ya kuwa NPR. Yeah, nilienda Todo Nyanguko, niliona wamama wanabeba kitu kubwa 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 kubwa, wanajichunga na wanachunga nchi, wako kwa boda. So hakuna sababu kwa nini ikifika hapa wakati sasa ya kuweka allowance kidogo tunasema waondoke. Yeah, bora tu wanaweza kufanya hiyo kazi, we will support them. Si namna hiyo? Na nyinyi mchague mulete, kama wa 18 are there, we can also make them 50 for as long as there is proper training and so forth. Mambo ya Ngapu, we are rolling out the National Government Police Administration Police Unit, na soon mtaona tukiattach more police officers, na after hii hiring mwaka kesho tutakuwa na more opportunities ya watu kufanya hiyo kazi. Pia ningependa kusema security ya chiefs is of paramount importance to us and assistant chiefs, and we are ready. Wale ambao wanaona maisha yao iko hatarini na bunduki ilikuwa imechukuliwa, we can rivet you and we give you a gun under the supervision as usually kutoka the relevant officers so that we protect them. Wale ambao wanaona kweli hawatabeba bunduki lakini waandikiwe NPR, tunaweza andika one or two NPRs kwa hiyo locality, wasaidiane na chief ndio wasaidie kwa mambo ya enforcement. Ama mnasemaje? Unaona watu wengine wanasema kwa Nairobi huko ati oh, Murkomen anataka kurudisha powerful chief, ati anaongea na machiefs siku hizi. Chiefs walikuwa wamewachwa, waziri aongee na machiefs. Kwa nini hii mtu amerudi na mambo ya chief? Ati anataka kurudisha mambo ya zamani ya Moi. Mimi sio Moi, mimi hata sikufanya kazi na yeye. Mimi nimeona tu shida ya watu wa chiefs. You need to be in border areas uone shida yenye chiefs wako nayo. Na tukisema we need protection, they are also human beings, they deserve recognition. The fact that government za zamani hawakuwa wanakutana na chief haimaanishi ati chief ni mtu bure, lazima waziri asikae na yeye. Chief anafanya all the works. Nimewaambia chiefs wengi hakuna salary hata inatosha, kwa sababu chief ni kila kitu. Ule mzee aliongea hapa, mtu akikwama ana sukari anaenda kuona chief, mtoto amefukuzwa nyumbani anataka transport, chief, sijui nini, chief, assistant chief, namna hiyo. So we need also to protect them and look at their welfare the same way we want to protect our police officers. Uniform nimekubaliana kabisa, uniform ikuwe devolved. Yeah, ikuwe inachukuliwa at least kwa county hapa, na wakati uniform inapimwa mtu apimwe vizuri, because nilipata chief mwingine kwa kaunti ingine, sitaki kusema wapi. Chief aliposimama ile longi alikuwa amevaa inatoshea watu watatu. Yeah? Yeah? Nikauliza kaunti ingine niliona iko kubwa, mwingine niliona chief amepewa longi kweli, lakini inafika hapa kwa karibu magoti na inaenda hivi, ni kubwa kuenda hivi, lakini kuteremka haifiki huko penye inafika. Nikauliza kwa nini, anasema alienda Embakasi, ati alitupiwa kwa dirisha, akaambiwa ndio hiyo. Akasema hiyo haitoshi, akaambiwa ujipange huko mbele. Hatutaki chiefs wetu wajipange huko mbele, tunataka hawa waletewe uniform yenye inawatosha na inakuwa hapa kama vile walisema heshima. So we will be devolving the chiefs uniform iletwe ikuje hapa mashinani. Mambo ya SCCs tumesema hivyo. Chiefs wenye wanafanya kazi mzuri wakuwe recognized. Hiyo DCCs na county commissioner Muwe mnaleta recommendations ya chiefs wanafanya kazi mzuri, ndio wakuwe part of head of state commendation kwa public holidays, especially ya December. At least isipite December, rais akipeana award isikose chiefs 5, 10, 5, 10 like that, mpaka, you know, watu wengi wakuwe recognized because wengi wanafanya kazi nzuri kwa sehemu tofauti tofauti. Hiyo the same police officers. Mtu anakuja kufanya kazi mzuri kwa sehemu hiyo, lakini hajapata promotion, hawezi enda college, hajaenda board, hakuwi recognized, hayuko hata kwa head of state commendation. Kama sasa mtu anafanya kazi mzuri kama vile aliitwa mmoja hapa, wengine wenye hawako hapa waitwe pia wafanyiwe hivyo. Na OCS mmeongea vizuri kwa welfare ya police officers na yenu wenyewe, lakini msijitetee peke yenu, mnajitetea na kuongeza also wale wenye hawajafika hapa, yeah? Na nimeambia IG afanye jambo, yeah, afanye jambo kwa wenye wako, vile mnajuanga vile anafanya jambo, na vile waziri amekuja hapa afanye jambo kwa wengi wao kidogo. Maaskari kadhaa kadhaa hapa hapa. Si IG ako na uwezo ya kufanya hiyo maneno? Na waziri akikuwa si anaongeza, basi nimeambia aongeze kitu, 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 kitu kidogo, ndio askari wetu wenye hawapati nafasi kwa sehemu. Lakini we want fairness. Na hatutaki tena, tumekubaliana na IG ako hapo, mmesikia. Hatutaki transfer ya polisi kwa operation areas kama huko Marsabit ikuwe ni punishment. Mtu akuje hapa kikazi na akimaliza 3 years atolewe hapa aende sehemu ingine yenye haina operation, walete another new people wenye wako operation wakae tena 3 years, ndio wakuwe na morale, ama namna gani? Na mtu asitoke operation Kibish apelekwe Ileret na amalizie Elwak. Hapana. Akishatoka Ileret aende tena huko Kisumu, mwingine wa Kisumu aende Elwak. Si namna hiyo? Tumekubaliana na IG is working on the scheme of service kuhakikisha watu wakikuja operation areas hawakai for long. Niliambiwa huko Tana River kuna wengine wanakaa, kuna kijana alienda huko tangu aandikwe, akasema aende afanye mwaka 3, 4, 5, alafu sasa atarudi nyumbani huko aende areas yenye haina operation. Lakini sasa alikaa ikapita 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 akajiambia sasa, kwa sababu sijaoa, wacha nioe kwanza ya hapa ndio niende nipange ile nilikuwa napanga kuoa kwingine. Akafika 11, 12, sasa imefika 15, bado ako huko. Hiyo sio fair. We are saying for all the police officers, we need them to be treated fairly. Wapewe proper transfer. Mtu anajua akienda Ileret, anajua ni 3 years. Sa anafanya kazi with morale na anajua akifanya vizuri anapewa promotion. Na akifanya vizuri anapewa head of state commendation. Si ni vitu kama hizo? That will create the motivation, and IG is working on that. He is a very, IG na National Police Service are working on those issues because mmetuambia. Mambo ya equipment tumesikia, mambo ya food rationing. DIG Lagat alikuwa huko juzi na alisema kweli kwamba food issues kwa most of this Marsabit needs to be relooked at, and I believe that he is going to work on it, and the IG himself now is here, na IG amekuwa huko also mara mingi, na he will follow up from there. Mambo ya housing, accommodation, fencing. Nimekubaliana pia mambo ya title deed. Most of our national facilities haina title deed. We need to work out to ensure that they have the title deed. Mambo ya solar installation, water. Nimesikia mbaya sana kusikia kwamba maofisa wetu wanakunywa maji yenye iko na chumvi. It's important also we look at that issue of water so that we can deal with it. Mambo ya security roads is extremely important. We are working together with the Ministry of Roads. Nilikuwa huko hapo awali, naelewa what is the challenge, and we want to work together with our members of parliament so that we identify security roads na ikuwe addressed. Na sio kila mtu ako na, unajua makosa ya Kenya, unataka kufanya kitu, kila mtu anasema hata mimi niko na security road Nairobi. Anataka kujicompare na North Horr, you know, which is the size of three counties in some part of the country. So it is important that also when we get secured roads, we classify them properly and put the resources for secured roads so that kila mtu anaanza kuwa tena na secured roads. Mambo ya fuel distribution, we have heard you, furniture, mambo ya mambo ingine ya hii yote, mambo ya birth certificates nakubaliana. We have a plan ya kuhakikisha all birth certificate inaletwa kwa sub county. Na rais is considering a request yenye imesemwa na watu wengi, tunaweza toa hii birth certificate ikiwezekana ikuwe free pia kama vile tunatoa ID mara ya kwanza ikikuwa free. Mambo ya NPR nimesema, administrative boundaries in overlap. Mnisaidie, wacha mnisaidie hivi. Mkifanya public participation, kabla location ama sublocation ama division ikue ama sub-county ikue announced, mumalize yote mpaka boundaries, ndio na wewe county commissioner, before recommendation ifanywe, please boundaries ikue taken care of, kwa sababu inatuletea shida kwa sehemu nyingi za Kenya. Watu wanapigana kwa sababu ya these administrative units because haija take care of community interest. Let us first deal with that. Number two, let it not be ati ni mwanasiasa ndio aliamua, iende mpaka ground, wananchi wakuwe wameamua wenyewe. Number three, tumeketi na Public Service Commission, tumesema mambo ya chiefs na assistant chiefs ikuwe iondolewe kwa siasa, na wacha wananchi wakuwe na msemo ya kusema, you know, let's do the proper vetting ya kuandika watu. Sasa mtu akiandikwa na MP, huyu MP mwenye alienda aliandika chief huyu, huyu akikuja anakuja kuandika chief yake. So huyu chief ya MP huyu na mwenye alienda wanapigana, ama chief na assistant chief. We need to depoliticize the ngao, ndio our chiefs na assistant chiefs wafanye kazi outside political interference, and I totally agree with all these processes. Wale ambao wanafanya rehabilitation ya Morans, niko tayari tusaidiane pamoja, tuhakikishe kwamba we support you in peace building exercises. Mmesema mambo ya IDs kama community, mmesema mambo ya, mmesema sub counties, tumeandika yote yenye mmesema kama wananchi hapa. Mmesema mambo ya administrative units, ndio kila mtu amesisitiza hapa. Nakubaliana, wale smaller communities tufanyiwe affirmative action. Hata wakati wanaandika polisi, at least kila small community ipate moja moja, ndio isikose hata kwa recruitment. Kama hata prisons wana recruit watu tano, at least kwa hiyo sub county, at least a smaller community should be considered, and I agree. Na mkikuwa na shida kama hiyo, andikia mimi so that ni mimi mwenyewe nione, niseme, "Haya, hii haijafanywa hivi, tuone njia ya kufanya affirmative action." Hiyo yote imeandikwa, imeandikwa, na I want to say, hii yote tumeandika na tutahakikisha tumefanya. Kikao hiki sio ati imeishia ikiisha kutoka hapa. Mimi nimeleta tu kielelezo ya jinsi ya kufanywa. Kutoka hapa, I expect our sub-counties, yeah, wale sub-counties, DCCs, I know the challenge of resources, but try your best when solving these problems. Twende ground huko, tufanyie baraza na wananchi na tusikizane na hawa. The same chiefs wafanye hivyo, assistant chiefs wafanye hivyo, ACCs wafanye hivyo. We want jukwaa la usalama ipelekwe mashinani, ndio watu wasikizane, wakubaliane vitu yenye nafaa kufanywa, na tupeleke kaunti yetu ya Marsabit isonge wapi? Mbele. Hii ni mwanzo tu. Kuna mtu amesema salimia rais, DCC amesema tusalimie rais and so forth. Mimi nitapanga kuhakikisha at least within the next one year all the chiefs and all the assistant chiefs wamepata kikao ya kukutana na rais. Yeah, wapate hiyo, kwa sababu wanafanya office of the president, ama namna gani? Yeah, so lazima pia wakutane na president mwenyewe. Hawezi kuwa tu office of the president na hawajaonana na president. Pia kuna maswali mengi nimesema hapa, hatutajibu kila kitu leo na hatutaongea mambo yote leo. Hii it was representative sample ya the issues yenye iko Marsabit, lakini kwa sababu ya muda nimepunguza maneno yangu, lakini nataka kuomba hivi, haitoshi ile vitu yote mmeniambia hapa, chiefs, assistant chiefs, our OCSs, our police officers, our DCCs, our ACCs, pia tuwatumikie wananchi kwa kupitia maadili mema. Ninawaomba sana kwa heshima, ile pesa mnapata haiwezi tosha ile kazi mnafanya, lakini kwa sababu mmeitwa kufanya kazi hii na mkubali, let us serve our people with integrity. Kitu yenye inaumiza wananchi sana, haswa kwa marginalized areas kama hii. Rais anatangaza, anasema ID ipeanwe bure. Rais ametangaza, amesema hakuna extra vetting kwa mambo ya ID. Yeah? Wewe chief unaambia watu, hiyo ni mzuri, lakini hiyo ni habari ya rais na watu kwa Nairobi huko. Hapa kwa hapa mashinani, yeah? Hapa mashinani lazima ulete kitu ya wino ya chief. Yeah? Hiyo That kind of corruption ndio itafanya watu wasikie mbaya. Na unajua hawajui wewe chief, hawajui OCS, wanasema tu hii serikali ya Ruto imetunyanyasa. Sasa mtu mwenye hata hakuwa hata karibu na wewe anaumia kwa sababu ya ile makosa tumefanya hapa chini. Because you are representing the government up to the local level. Na ningeomba nyinyi tufanye kazi kupitia maadili mema na tuachane na ufisadi. Tufanye kazi nzuri. Pia elewa ile kazi unafanya na uelewe sera ya serikali. Usikae tu hapa unasikia tu hii maneno, eh? Chiefs wengine wakiulizwa kwa baraza, na hii mambo ya SHA inaendeleaje? Anasema hiyo ni mambo ya Kenya Kwanza, sijui wamesema, ati wamesema kwa huko, wamesema register. Chief ukiuliza, na hii kitu inafanya kazi, anasema haijulikani, uliza hawa kwa huko juu. Si raia hata wanaona wewe, wanaona hii mtu, hii ni wa opposition. Yeah? So inafaa uelewe ile kazi unafanya ili usaidie wananchi waelewe mambo ya, that's why I agree mambo ya training ikuwe inafanywa so that kila mmoja aelewe ile kazi tunaweza kufanya uende mbele. Wacha nipatie RC a moderate the last part ndio sasa tumalize. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana sir. Bas, ningependa nimwite speaker. Speaker, haraka sana.
Wapi uko?
Kwanza kijana moja, only one young man.
Kuyo, Kuyo. Kuyo wa youth, uko wapi?
Na saa Kuyo community.
Kimbia haraka.
Demi team. Demi team.
CS, Governor, IG and Commander. Sasa RC, you are not fair. Unaacha serikali walie 7 hours, alafu wakati ya raia unasema 2 minutes, sijui 1 minute. Hiyo you are not fair, RC. Lakini mimi hiyo 3 minutes huwezi detect, kindly. CS, tunaomba rolling out of Sagante Jaldesa sub-county. Juzi venye prison waliandikwa, youth wetu walikosa kazi just because it was not rolled out. That is one. Second, Uran sub-county to be rolled out too. Then about security road, the town Drib and Badasa Road, ile wakati ya Matiang'i watu wakipigwa vita, hiyo barabara ni mbaya juu side yote mbili ni forest. So tuko na shida hapo, this town to Drib. It is just 8 kilometer, ni kazi mnamaliza haraka. Then rolling out of two division, four location and 11 sub-location, which was gazetted in 2017. Another thing is, the speakers before me wote walikuwa na represent jamii, jamii, jamii. I'm representing tribalists. So about employment, there are very few youths who are in administration. There are not few, in fact, none. So hata saa hii unaweza nipea DCC, unaweza nipea tu roles nifanye kazi. So hata hapo kwa administration, youth to be included. That is employment. NPR, muongea, ingefaa kuongezwa. About boda boda, hao watu wa NPR wamefanya kazi vizuri. At least hawa boda boda wakipata barabara vizuri, mzuri kwa hizi, these rural areas. Then there is this thing of refugees. There are those ones who have refugee cards. We want those people, the status to be changed from refugees to Kenyan citizen.
Ingine ni tunashukuru serikali ya William Ruto. Northern mmetupea Ambassador Bashuna. Laisamis mmetupea former gubernatorial aspirant Sunya. Saku mmetupea CEOs karibu wawili na Northern professor, lakini mmekumbuka wazee sana, wa vijana wamebaki, hata mtukumbuke hapo. The other thing is about Matiang'i, which I want to, kama Matiang'i atakuwa president, I'll be vying. I don't know whether I'll qualify. Huyu jamaa ndo alitumaliza sana. We thank God because Matiang'i is no longer powerful. That's why you are experiencing this kind of peace here. Unaona? So tunashukuru serikali ya William Ruto because Matiang'i is not powerful. That's why mbeleni tulikuwa tunapita Torbi kama jet. Saa hii tuna stop, tunakunywa maziwa, tunapita. That is, tunaomba serikali iendelee kutupea nini usalama hivyo. Ingine ni thank you, Governor. RC alikuwa ananinyima nafasi. I have the power to interrupt this meeting. Lakini uzuri governor ametengeneza. You know I'm the chairman. So RC to apologize. Haya, ingine moja. CS, tulikuwa tunaomba at least to have a fraction of your time, only 5 minutes with the representative of youth.
Asante sana Basi Speaker. Speaker, MCAs mkuje, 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 mkuje.
Sawa, sawa, sawa. Bwana CS, His Excellency Governor, all protocol observed. MCAs, mnasema jina and then one person per sub-county ndio aseme. So at least we need four people to represent. Four. Haya.
Thank you, Speaker. CS Murkomen, His Excellency Governor, Service Commanders, wananchi wote na other protocols, habari zenu? Yangu nitachukua tu dakika moja. Kwa majina naitwa Leruk, MCA Karare Ward, Saku Constituency. Kitu ya kwanza, CS, ningependa kuappreciate kazi ya National Police Service, wale commanders wako katika eneo la Marsabit wametufanyia kazi mzuri sana. Zamani Marsabit ilikuwa pahali mbaya sana, na ile mtu amesababisha ni ile mtu anaitwanga Matiang'i, alikuja kudisarm NPR ya Marsabit County. So tangu irudishwe saizi tumerudi ile usalama ya Marsabit ya zamani, na hiyo yote imeletwa na our service commanders kiongozwa na Lolmodoni, alikuwa in charge of NPR wakati hiyo, na wakaleta hiyo maoni, serikali ya UDA ikakubali, na mwambia Your Excellency, tunashukuru na tunasema asante sana, na hata hakuna mtu ya kushindana naye. Kama ni Matiang'i, Marsabit yote tuko kwa Ruto. Ya pili, ningependa pia kushukuru County Police Commander ya Marsabit, Mr. Kimayu na QRU Felix kwa ajili wanajaribu kupatana na wananchi na kuleta maneno ya information ndio tupate kupata security mzuri sana hapa. Tafadhalini, tuna appreciate sana Bwana IG Felix Kimayu, usitoe hao kwa Marsabit, ongezea officers wengine tufanye kazi na hawa. Yangu sasa ni kuhusu maneno ya ward yangu ya Karare. Your Excellency, tuko eneo la Saku na Saku tuko na wards tatu. Na ningependa waziri asikie, tuko eneo la Saku. Saku yote is 200, I mean 2000 kilometers square. Na tuko na wards ngapi? Tatu. Kwa hiyo wards tatu, ward mbili tayari ni sub county. Ward yangu peke yangu ndio sio sub county. So naomba eneo la Karare ward iwe pia sub county kama ile eneo ingine, ndio tupate ile equality na fairness kwa maneno ya recruitment. Juzi hapa nimependa namna umesema kama unaona recruitment haijafanyika mzuri uniandikie message. Mimi personally nimekuandikia message, niko na message tarehe 30 April ya kwamba Karare Ward haijaandikiwa hata mtu mmoja kwa ile recruitment ya prison ya juzi. Na hujanijibu hiyo message, ngoja kidogo speaker. Na hujajibu hiyo message, bado the entire ward hatujapata hata single nafasi ya recruitment ya Kenya Prison Service. Baadaye hapo ukijibu, tafadhali tuandikie watu wawili, pia sisi tupate ile hakika ni, I mean, ile equality ndio tupate Kwenda kwa training ya Kenya Prison Service. Tafadhali baadaye hiyo, kwa ajili tumenyanyaswa. Ya mwisho, maneno ya NPR. Ni mimi ndio niko boda hapa, boda ya Badasa na boda ya Songa, na ni hiyo ndio shida kubwa ya Sako. Umetupea ile NPR ya Badasa na Songa, naomba tena utuongezee. Samwani nikiwa polisi, principle moja ni bunduki inachunga bunduki.